Hilo jiwe, akastuka. Mara lingine tena, akabaki anashangaa, aelewe kinachotokea. Ile kuangalia vizuri kushoto, kulia, we, si akaona mawe yanazidi kudondoka. Hilo, hilo, hilo lingine. We, akaona usio utani, akakimbilia ndani. Kufika ndani si akashukuru, akajua ameyakimbia mawe hayatampata. Kumbe msala upo pale pale. Kwa sababu mlango wa kufunga, akawa anayaona mawe yanadondoka nje. Cha kushangaza, yakawa yanazidi kumfuata yeye. Hilo kwenye bati. We, akatoka nduki. Ikabidi aangalie vizuri, maana haamini kinachotokea. He, bonge la jiwe likadondokea nyumba yote na kuifunika. Kama angebaki asingepona. Nguvu zote zikamuisha na kukosa cha kufanya. E bwana silikadondoka lingine. Akatoka nduki. Bahati nzuri kulikuwepo na kontena la chuma. Jiwe likadunda juu ya kontena bila kontena kubonyea. Lingine likadondoka juu yake hivyo hivyo. Kontena alikubonyea hata kidogo. Akaona bora aingie ndani ya kontena, maana ndo kuna usalama, mawe hayawezi kumfikia. Na kweli lingine likadondoka, ila kontena alikutikisika hata kidogo. He, tatizo mawe yakaanza kufunika upande mmoja wa kontena. Ukabaki upande wa pili tu ndo upo wazi. Sinao ukaanza kufunikwa. Uwazi ukabaki nusu. Mbaya zaidi, jiwe likazidi kusogea. Akaogopa, akaona bora atoke. Du, kafa. Kapona kweli? Ah, kapona. Alivyotaka kukimbia tu jiwe. Tena makubwa tofauti na ya mwanzo. Akajaribu tena hivyo hivyo. Akawa hana cha kufanya. Mawe yamemzunguka pande zote. Hakuna hata pa kukimbilia tena. Ile kuangalia juu, bwana bonge la jiwe linakuja. Ha? Kumbe alikuwa anaota.